Et comme d'autres langues ont été utilisées ici, Honorable Président, uniruhusu nizungumze Kiswahili.
Oui, allez-y.
Asante. Kuhusu ukaguzi wa bajeti ya mwaka wa elfu
Vous pouvez parler quand même Swahili normal. Vous entrez dans les Swahili. Nous savons ça. Vous savez que même les ministres d'État du budget a sursauté. Mais moi, j'ai compris. Moi, je comprends. Vous pouvez continuer si vous voulez. Mais essayez quand même de...
Malheureusement, honorable Président, sijui kuzungumza Kiswahili ya kawaida.
Ah, bwana, sema Kiswahili, Kiswahili bora, useme watu wakusikie.
Mimi nimejifunza kuzungumza Kiswahili sanifu. Ndiyo.
Ministre d'État wa budget atakusikia mzuri.
Nitajaribu kujikaza, lakini ni Swahili sanifu. Kuhusu ukaguzi wa bajeti ya mwaka uliopita, kunaonekana shida fulani fulani, mwenyekiti. Shida ya kwanza ni kuhusu ushuru wa madini yanayotoka katika nchi yetu kwenda nje. Hapa imeonekana ni 9% tu, yaani 9% ndiyo inayoonekana katika mapato ya bajeti hiyo.
Donc les gars est déterminé à nous compliquer la tâche. Moi, je comprends, mais il s'adresse aux Tanzaniens apparemment.
Jambo la
C'est trop comme. Uendelee tu mzuri. Il vient de dire, ah, hapana, hii nani kwa compliquer ndugu.
niendelee ou bien je rentre en français quand même.
Tuseme watu wakusikie Goma na Bukavu wakusikie mzuri na Lubumbashi. Deja Mbindu le hakusikie mimi unasema. Sijote ah, bwana.
Basi peut-être je vais revenir en français kwa sababu niliwaza nikizungumza Kiswahili nizungumze Kiswahili kinachosikika na watu wengi,
Est-ce que Patrick Munyambuko unasikia mambo? Uko unasikia? Sema basi Kiswahili ndugu.
Kiswahili iliyo bora.
Ndio.
Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti,